Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumai uko vizuri, ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, kura za wajumbe zimeisha na asilimia kubwa, especially asilimia zaidi ya 98 za majimbo tayari zimeshapata wagombea ambao watawakilisha katika majimbo hayo, na hawa ni baadhi ya wale ambao wamepitishwa katika yale majimbo kwa ajili ya kuingia kwenye mchakato wa moja kwa moja wa kugombea ubunge kwenye majimbo hayo akichuana kwa vyama kwa vyama. Sasa tunaanza kwenye jimbo la Mtumba ambako huko Mheshimiwa Anthony Mavunde ameibuka kidedea, lakini jimbo la Kondoa Vijijini Ashatu Kijaji akiibuka kidedea, huku jimbo la Pangani Mheshimiwa Juma Aweso akiibuka kidedea, huku jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete akipita bila kuwa na mpinzani ama bila kupingwa, hakuwa na mtu ambaye anashindana naye, huku jimbo la Kibamba ni Angelina Kairuki akiwa ameongoza kura za wajumbe. Joel Nanauka Mtwara Vijijini huko akifanya yake, Timotheo Mnzava Korogwe Vijijini huko, lakini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko jimbo la Bukombe akifanya mambo makubwa. Tulia Ackson kutoka jimbo la Uyole akifanya mambo makubwa huko, lakini Mheshimiwa Hussein Bashe jimbo la Nzega Vijijini huko wajumbe wakimpa kura za ndio za kutosha tu. Mheshimiwa Paul Christian Makonda jimbo la Arusha Mjini akifanya mambo makubwa. Bonnah Kamoli jimbo la Segerea akifanya mambo makubwa pia. Mheshimiwa Abbas Tarimba jimbo la Kinondoni mambo akiyafanya makubwa. Innocent Bashungwa kutoka jimbo la Karagwe akiongoza kura za maoni za wajumbe, lakini pia Anton Mheshimiwa Mwita Waitara jimbo la Tarime Vijijini huko nako akifanya mambo makubwa. Palamagamba Aidan Muyenjwa Kabudi jimbo la Kilosa huko naye akifanya mambo makubwa. Mheshimiwa Ummy Mwalimu jimbo la Tanga akifanya mambo makubwa. David Kihenzile jimbo la Mufindi Kusini huko akifanya mambo makubwa. Dr. Godwin Mollel jimbo la Siha pia akiibuka mshindi wa kura za wajumbe. Hao ni baadhi tu ya ama ni baadhi ya majimbo ambayo wajumbe wamefanya uteuzi na tayari mambo makubwa yakifanyika huko kwenye baadhi ya majimbo. Na kwa upande mwingine Doto Bahame ameshinda kura za maoni huko Ngara, wakati Enoch Koola akishinda kura za maoni huko Vunjo, Ngenda akipata kura za maoni huko Kigoma Mjini akimgaragaza Baba Levo, wakati Ngajilo akishinda kura za maoni Iringa Mjini akimgaragaza Mheshimiwa Peter Msigwa. Wakati huo huo pia Mwana FA kule Muheza akifanya mambo makubwa, Halid Nsekela kule jimbo la Kyerwa akifanya mambo makubwa. Wakati huo huo Chongolo pia akifanya mambo makubwa kule Makambako na Makete kule wameendelea kuwa na Festo Sanga. Mambo haya bwana ni katika eneo la ubunge, lakini katika eneo la udiwani Haji Sunday Manara kule Kariakoo mambo ni shwari, wakati Shetta kule Mchikichini mambo yakiwa ni poa sana. Dogo Janja pia kule Ngarenaro akipeperusha bendera kwa uzuri kabisa. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi, tutakuwa tunakuletea update kama hizi.